Babu, sawa?
Sasa mimi mnanionea tu.
Ah, wewe unajifanya mwanaume sana, si ndio eh? Eh? Ah, wewe unajifanya mwanaume sana.
Nani anakuonea kwanza hapo? Nani anakuonea? Shida. Wewe.
Unajua huyu jamaa kama ndo anachelewesha hivi. Hivi wewe mtoto wa kiume unafuga ndevu, alafu sisi wanaume tutafuga nini? Eh? Shika kwanza, shika.
Au tukate pua hii kwanza.
Sio unashika ndevu zako.
Tukate pua hii. Eh?
Shika ndevu za shika shika shika. Shika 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 shika. Shika shika. Unazionaje?
Naona mnaendelea na kazi yenu.
Ndo kawaida yetu.
Mbona sio huyu?
Mbona unataka kutuchanganyia sasa?
Keke na huyu.
Mwanao tunaye huko. Simejifanya wataalamu kuchukua wanawake za watu sasa. Sasa sikia, kitendo ambacho tutamfanya Mungu mwenyewe ndo anayejua.
Msimue, msimue, msimue. Naomba mnielekeze sehemu mlipo niwaletee mzigo wenu.
Kimbe, nilikuwa naomba unisamehe sana rafiki yangu. Samehe sana. Tena sana. Nafahamu fika hayo maumivu nayopitia, mimi ndiye msababishaji mkubwa. Kwa hiyo sina budi kuomba msamaha huu rafiki yangu.
Kwani shida ilikuwa ni nini?
Bana, vipi kuhusu pesa yangu?
Habari yako?
Sihitaji salamu yako. Nimeshakuvumilia sana. Nimeshakuvumilia sana. Haisaidii hata ukikoa. Pesa huna nikusaidiaje?
Nivumilie kidogo tu ndugu yangu, mimi pesa yako nitakupatia. Nipe muda kidogo, yaani hapa katikati bro nilikuwa na matatizo kweli kweli yani.
Nimekupa muda mrefu sana wa kujitafuta. Nimeshakuvumilia sana. Nimekuja kufuata pesa yangu, sio kusikiliza kikohozi chako. Nahitaji pesa yangu. Nakupa siku 2. Nadhani unajua hii ni nyumba ya urithi. Mbilinge la ndugu zangu wewe unalijua. Washakuja hapo kuwasha moto. Kwa hiyo sitaki matatizo hayo.
Niongeze hata wiki moja basi.
Sitaki matatizo hayo ajirudie.
Niongezee wiki moja tu ndugu yangu, wiki moja tu.
Nakupa siku 2.
Sasa siku mbili mimi nafanya nini hapa? Natoa vyombo.
Waidha pesa au chumba changu. Nimeongea Kiswahili fasaha. Siku 2.
Da, usinifanyie hivyo ndugu yangu. Sasa mimi naenda wapi nitakae?
Umemaliza?
Usinifanyie hivyo.
Ee Mungu, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, nakuomba Baba, mwanao unapitia wakati mgumu, taabu na mateso havikomi kwangu.
Tazame na mimi. Naomba unifungulie japo dirisha la mbinguni. Naomba baraka kutoka kwako. Wewe mwenyewe wajua mimi sina Mungu mwingine, sina kitu kingine ninachokitegemea zaidi yako wewe. Naomba unitazame na mimi Baba. Nasubiri wakati wangu. Naamini haya yote ni mapito, yanapita tu, lakini naomba neema na rehema zako zisikae mbali nami, kwa maana hivyo ndivyo vinanipa nguvu. Nikiomba na kushukuru katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo mwana wako wa pekee. Amen.
Safi tu bro.
Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Sikuoni.
Ipo tu ndugu yangu, sema mambo magumu kweli.
Pole sana. Na vipi kuhusu chuo?
Yaani katika vitu ambavyo mambo magumu na chuo na chenyewe ni kigumu bro. Yaani si unajua nimesitisha masomo, ibidi nisisome kwa sababu sina pesa ya kulipia chuo. Na unajua bro ndo alikuwa ananisomesha. Kwa hiyo yani sina pesa ya kulipia, yani hata chumba chenyewe sina pesa ya kulipia chumba. Hivi hapa natoka, sijui hata naenda wapi. Namkimbia tu mwenye nyumba, yani angalau nitoke tu nisikae ndani. Kula kwenyewe imekuwa shida, yani mambo magumu, mambo magumu sana.
Pole sana. Pole sana. Sasa cha kufanya hapo, ofisini pale si unapajua?
Ofisini.
Ofisini kwangu pale garage.
Yes, napajua bro, napajua.
Basi kama vipi wewe unakuja pale. Tunafanya fanya pale chochote kinachopatikana.
Shukrani, shukrani sana bro, shukrani sana. Nashukuru sana bro.
Hata usijali.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Usijali, usijali.
Ubarikiwe sana. Nashukuru.
Pamoja sana.
Nashukuru sana.
Poa poa.
Asante.
Okay, poa.
Ikuimbie jinsi wewe uli.
Ulichokichukua siku mbili usiniulize chochote.
Basi baba, njoo niletee Bible yangu, niletee Biblia yangu baba. Nenda kaniletee Biblia.
Nimechukua tu mama, mimi nilikuwa na shida nayo.
Yako, chukua yako. Yako.
Michael mwanangu.
Ano mama nisikie kama oya, kama una mambo yako binafsi au sio? Tafuta pesa yako mwenyewe. Sio pesa tunatafuta sisi, alafu wewe unakuja kujitafutia matumizi unayotaka wewe. Tafuta pesa yako.
Kaniletee Biblia Michael.
Mama sikiliza, mimi naongea vitu vya msingi bana. Hapo unaanza kuniambia mimi mambo ya Biblia kitu gani? Mimi nimeongea vitu vya msingi. Huyu mtu ameshanikosea na alichokifanya sijakipenda basi. Na mimi Biblia, mimi naweza kuchukua Biblia vipi? Biblia wa bibi watu wenye hasira bana.
We Michael wewe. Kwani unasubutu kusema Biblia na haibebwi na watu wenye hasira?
Ngoja mama, mimi nikachukue Biblia. Pia tu. Hapa neno.
Shika. Shika hii Biblia, fungua Waefeso 6. Shika.
Mama, hapa ndo mnapoanza mambo ambayo yako serious sasa.
Fungua Waefeso 6 mwanangu, fungua usome.
Lete ni.
Mama, yani mimi naongea vitu vya msingi hapa vya pesa vya kuleta maendeleo, mnaanza kuniambia mambo ya Efeso. Kuna Efeso sasa hivi? Mtu ongeeni vitu serious bana. Mimi nawajua ni Wachaga, Wasukuma, Wanyakyusa, Wanyamwezi na ndo watu ambao wako sasa hivi mjini hapa au duniani. Hao Waefeso walitumia 5,000, Waefeso walitumia 10,000. Hem, kuweni serious bana. Ah.
Michael, shika hii. Soma Waefeso 6 hii hapa. Naomba unisomee haya maneno. Haya maneno ni mazuri sana, maneno yana maana kubwa sana. Naomba soma hili neno. Soma kwa sauti mwanangu nisikie. Soma nisikie mimi, asikie na mdogo wako. Shika. Shika soma. Soma. Soma kwa sauti. Soma mwanangu. Shika. Soma. Haya maneno ni mazuri sana na yana maana sana. Soma kila mtu asikie.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye haki. Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Nimemaliza hii ya mwisho na musu baba miso baba miso
Unasema ya mwisho inamhusu nani?
baba miso baba si.
Yesu wangu. Sawa nangu. Sasa naomba mnisikilize.
Mimi nimekuja hapa watoto wangu, nashukuru mmenipokea vizuri, nimeishi hapa vizuri sana, nashukuru. Lakini Michael, unajua wewe ni mkubwa. Mimi nimekusikia malalamiko yako. Nitakaa chini nimseme mdogo wako. Na ataelewa na atasikia na atajirekebisha. Michael, wewe mwanangu, wewe ni mkubwa. Umenipokea vizuri, nashukuru. Nimekaa hapa salama, nimefurahi, sijapata maudhi ya aina yoyote. Lakini mwanangu, nakuomba mpendane na mdogo wako, mvumiliane, mheshimiane, mthaminiane, mjaliane. Mwanangu, kweli mdogo wako ana makosa, ila unachotakiwa baba, muongelee ndani. Hata kama kakuuzi vipi, unaingia ndani, unamwita mdogo wako, unaongea naye, unamaliza maneno yako yote. Unamsema vya kumsema, unamkanya vya kumkanya. Ukimaliza unatoka. Unavyoongea kwa sauti baba, unapaza sauti, unawapa faida majirani. Mwanangu, sio vizuri, wewe ni mkubwa. Ukubwa ni shida, ukubwa ni kila kitu. Wakati mwingine ukubwa huwa hata ni leso kufutia mwili. Unaelewa babangu? Kwa hiyo mheshimiane, mheshimiane mtoto wangu, mthaminiane baba, mjaliane.
Mimi nimeelewa na mimi sina tatizo, ila kikubwa huyo mkanye umweleze, kwa sababu mimi niko busy muda wote nahangaika kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa kama nilivyosema. Umeona bana? Alafu yeye anafanya mchezo, anafuja pesa. Hebu kama mwambie hivi vitu vinaumiza kichwa, vinachanganya. Mimi naumia. Ah.
John, na wewe uwe na adabu, mheshimu kaka yako.
Mama.
Usio unaiba pesa, huo ni wizi.
Mama, mimi sijaiba, nimechukua.
Tu sio umechukua, umeiba. Kwa staili anayesema kakako kweli umeiba. Unatakiwa mtoto wangu, kama una shida mwambie kaka, naomba nisaidie na shida ya kiasi fulani, atakupa. Lakini unavyochukua huo ni wizi baba. Sio vizuri mtoto wangu unavyofanya.
Mama basi na yeye sasa nao umeongea sana. Sasa mpaka tutaanza kulia. Mimi nimekuelewa mama. Haina shida. Nitatulia. Nikitaka namuomba. Lakini nyinyi
Hawezi kukunyima. Atakunyima vipi? Kwa sababu unamuomba.
wewe mama tunasema msaada uko mbali.
Mama, unamuona huyo?
Sijui
Unamuona? Sasa hivi anaanza kumaliza mchele hapa. Sasa cha msingi hiyo ndo share yake. Mchukulie na nyama kwenye friji mbichi, mpe ale. Chukua na mchicha ambao haujapikwa pia ale. Sana kula vibichi, share yake hiyo ishaishia hapo hapo.
nyama mbichi tena.
Nyama mbichi.
Jamani, kusema ukweli, yani wakati mwingine mpaka namkumbuka marehemu baba yenu. Marehemu Mzee Kimbe namkumbuka sana.
Mama.
Lakini huwezi jua Mungu kwa nini kamchukua. Pengine angeendelea kuishi na mimi angenipa shida sana. Lakini maskini anafanana sana na Michael.
Basi basi.
Kipindi hicho ulikuwa uko tumboni baba yako anafariki. Michael alikuwa na miaka hii 3. Anafanana sana maskini ya Mungu.
Mama, hiyo story kila siku unatuambia. Sasa mwisho tukianza tu kuna nini tutaondoka. Basi basi.
Na unadeka wewe.
Sasa nisipodeka nikamdekea nani?
Maskini.
Sasa kama ulikuwa unataka si ungesema tu.
Haya, watoto wangu basi mimi naomba tu mzingatie nilowaambia, mpendane baba.
Mama, hilo halina shida.
Haya.
Speaking of kudeka, sijaweka muda mrefu.
Unamuona?
Pika nenda kapika.
Na njoo. Na njoo.
Wewe si hataki mama, si mwache.
Shika.
Mambo ya kitoto sitaki bana.
Si hataki.
Mimi nina mambo ya kufanya bana.
Unamuona mambo ya kitoto bwana.
Ajifanya hataki.
Mimi
Ajifanya hataki wakati anataka.
Haya.
nina mambo ya kufanya bana.
Nyonyeni sasa, niwanyonyeshe.
Hizi ndio sehemu za kuja kukaa. Na sometimes na stress hizi za maisha tulizo nazo. Bora ukakaa hapo, sema sasa kibaya. Angalia juu yako. Angalia juu.
Huko nishapaona kabla mzee.
Hiyo maana ikishuka hiyo hapo.
Hamna anayepona hapo. Sema kwani umekaa sehemu tamu hiyo.
Tunaanza mengine. Hapa inashuka.
Ikishuka moja kwa moja. Kwa sema zingine zinatumwaga. Zinatumwa.
Ah, noma kweli. Mtu anampigisha story mwenzie, sasa mwanangu ilikuwa. Alafu unasikia kimya.
Yaani umesikia? Yaani lazima kuangukia. Ndio nyota nyota dunia nzima uielewe. Sema sasa bado kwa mimi. Sasa nimetai mingi hapa kidogo. Nishapaona huko juu.
Alafu hizi sehemu hizi bana, ikishuka hii hapo unaweza sauti ikawa moja tu.
Hatari. Hatari. Au mama!
Umemaliza.
Sema usiogope. Zingine zinakuwa zinatumwa tu hizo. Na hizo zanguke ovyo ovyo.
Hizi ndo sehemu za kuja ndugu yangu, sio tunakaa huko unakonipeleka. Alafu speaking of unakonipeleka. Unajua mwanangu, kuna kitu ambayo nilikuwa nataka siku zote, kila muda nataka tuongee, lakini nakuwa kama na mambo mengi hivi, nakuwa na mawazo, unajua maisha yenyewe haya.
Yeah.
Nashindwa. Hivi na siku ile alituinterfere yule mwenye nyumba pale, kuja toka langu sijui nini, at least sasa hizi angalau namshukuru Mungu nimempa kidogo angalau. Hivi siku ile ilikuwaje wale jamaa walivyokuja pale kunibeba beba? Kuja pale umewapa hela, umeondoka. Yaani sijaelewa mimi nini mlikuwa mnafanya. Mimi nikaa nimebaki tu pale. Nitakuwa ni bonde mimi wala wangeniua. Sasa sijui nini hivi ilikuwaje? Nini shida?
Unajua ilikuwaje?
Ilikuwaje?
Wine baby, nimekuchelewesha.
Umezingua sana kiukweli. Umenifanya mpaka mizuka yote imerudi chini.
Samehe basi.
Sure. Ameamua kunipigia kitu cha mpira ikiwa
Kawaida.
kama utaisoma namba tuanze.
Yaani tatizo lako mwanangu, wewe unaangalia wanawake. Wanawake tu wanawake.
Samahani, samahani.
Bila samahani.
Hello baby,
Mambo.
Poa.
katuongee, nina maneno matamu kutoka moyoni, nikwambie, kwambie wewe.
Nzuri tu.
Taka tuongee, nina maneno matamu kutoka moyoni, nikwambie, kwambie wewe. Hisia zangu kwako zimetua, mami, mami, mami,
Wewe ni mwenyeji mitaa hii?
I love you, nikikuzi nisamehe, usimwambie mama. Baby, baby, I need you. Sijapanga kukwacha mpaka milele na hapa, nawe usije nitosa, utanumiza moyo. Twende zetu Arusha, ukawaone wajomba, tukirudi twende Tanga kwa bibi yangu. Wewe ndiye nikupendae, nikupendae, nikupendae baby, wewe ndiye nikupendae, nikupendae,
John, call me.
Excuse me.
nikupendae baby.
How did you know my name?
Just call me.
Upendo wako umenifunika na tapatapa tu, hata sina pa kushika. Tumenipa nini? Wengi wananiuliza, hawajui moyoni kwako ndio nimefika. Shikunde shikunde,
Mwanangu bana, yaani wewe ndugu yangu wewe. Ah, wewe mbona utaosha vyombo?
Osha vyombo.
Yaani mimi nakwambia vyombo unaosha ndugu yangu, vyombo unaosha.
Ah, hivyo sivyo unakosea.
Ah.
Siku zote anaipiga lazima aoshe vyombo.
Utaniambia unaosha vyombo. Yaani na tabia yake ile, ukishakula tu utanipa eh, hello, niko njiani nakuja. Utafikiri umekuja huku unakula, unakunywa, unaondoka. Mimi sio mkeo brother.
Unajua kupika. Unajua kupika mzee. Uko vizuri.
Unaona?
Pika, osha vyombo. Osha vyombo unapika.
Wewe ngoja takufurahisha. Sasa bana, tena nimekumbuka ndugu yangu.
Mhm.
Kuna mtoto nilikutana naye. Kuna mtoto huyo. Brother, brother, mimi wewe unanijua mimi vizuri.
Yeah.
Sijawahi kubabaika na wanawake sijui nini. Maisha yenyewe haya magumu saa hizi wanawake wa nini. Lakini bro,
Mm.
sijui ni nini yani nijikuta tu yani kuna binti nilikuwa nimekutana naye ghafla yani ile natembea nilikuwa nimetoka hivi mishemishe narudi ghafla nakutana na mtoto anakuja. Sasa yani ukimuona ile anavyokuja, yani sasa nikasema kweli zile movie za Kihindi zina ukweli zile. Kwa sababu unakuta huyu hapa anakuja. Nikamuona in slow motion, nisema tu yeye vile vinywele nywele vyake vile vya kufanya fanya hivi hana.
Kwa kufanya hivi.
Anakuja.
Mtoto kama Priyanka Chopra vile.
Yaani kama nibaki nimeganda namwangalia namwangalia. Sasa nikuta yani sikujielewa nikakuta tu nimeropoka. Samani, mambo. Mtoto akasimama, safi. Mimi sijui cha kumwambia nikabaki nimeganda namwangalia. Sasa binti ananiangalia nikamwambia samani hivi hii njia inatoka. Mtoto akatabasamu tu akacheka. Sasa kikubwa kilichonishangaza,
Eh.
akasogea, akachukua peni, akachomoa peni yangu pa, kaniandika namba mkononi mwenyewe.
Mm. Mm.
Alafu John, call me. Nikashtuka sasa, mtoto akanijuaje jina? Nilianza kuwa excited kidogo, lakini nikaanza baadaye nikashtuka, nikaona kwamba mtu from nowhere ambaye humjui, yani hujawahi kumuona, anakuandikia namba. Anyway, labda na yeye siwezi jua, labda ndio hivyo michezo yake au malaya, siwezi jua, lakini akakuandikia namba. Sasa issue ni kanitaja jina, John nipige. Na wewe unajua mimi na mambo ya wanawake, mimi sina wanawake. Sasa kanijuaje jina? Ndio hicho nikawa nimeshtuka mimi.
Sio kwambie kitu. Je, Manzi mpaka ifika hatua amechukua peni akaandika namba zake. Ni dhahiri kwamba hisia zake zipo kwako.
We
Yeah. Yule demu anakupenda. Lakini amefanya hivyo yani mpaka leo unajua kujizuia, amejizuia, amefanya iko kitu. Na isitoshe huyo mwanamke nafikiri ana plani na wewe kubwa sana.
Wewe ndugu yangu wewe, mimi nakujua, usije ukanijaza jaza nikaenda nikala cha mbavu mbavu mbavu. Unajua mpaka leo sijampigia. Kwa nini? Kwa sababu sijui jina langu kalijulia wapi. Maana unaweza ukaenda huko unakuta nimepata tikiti chini ya mwembe. Kumbe kumbe umeondoka na jini baba.
Ah. Haiko hivyo.
Umekaa naye kama hivi unakuta mara kiroba cha fenesi hiki hapa.
Haiko hivyo.
Pup.
Haiko hivyo.
Nikaa naogopa ndugu yangu.
Unajua nini? Si kila mwanamke anayejirahisisha kwa mwanaume ni malaya. Wengine ni hisia zao zinawatuma. Huyo mwanamke mimi namfahamu. Yeah.
Umemfahamu?
Na mimi namfahamu.
Kama unamfahamu yukoje?
Ni binti fulani hivi, kwanza ana mwili wa wastani, ana kama vi blichi hivi kichwani.
Ah. Kwa kumbe lile chezo lako wewe ndio umemtuma aje kwangu.
Yeah, namfahamu vizuri. Hamna, ya hiyo sio chezo. Unajua mpaka sasa hivi mpaka na nilikuwa nakusubiria uongee. Ili na mimi niongee. Yule manzi naye alikuwa ananisumbua sana. Na nishamfuatilia sana. Ila baada ya kuona msimamo wake uko straight kwako wewe, nikasema da, ili shavu la mwana. Na mimi ndo nilimtajia jina. Ya ili apate wepesi. Imagine kama sema utajia jina wewe ungejiulizaje hayo maswali.
Ah.
Namba sasa amekupa.
Namba kanipa ndugu yangu, ile sasa nilikuwa naogopa kama ndio hivyo kumbe.
Maliza. Sasa hivi mchawi namba. Ukishapewa namba kila kitu unamaliza.
Ila sasa tatizo wewe mimi nakujua.
Ah ah.
Wewe ndugu yangu ukiniambia mwanamke unamjua. Wewe mtaa huu hapo ukishasema tu ah yule namjua.
Hamna. Pale sijapita. Mimi nina vitu vangu.
Ah.
Mimi nilikuwa na mtest. Mimi nina vitu vangu bwana.
Nakujua bana wewe. Mimi namba yake ninayo, namba ninayo, si hapa kanigia.
Luka hewani, maliza swala.
Sio sasa hivi lakini mimi nitampigia mwenyewe, nitampigia tuonane.
Mama. He. Jamani. Wow, mama.
Wow.
He.
Wow, baba.
Vipi mbona ghafla? Afu mbona pole. Pole.
Asante baba.
Mbona ghafla mama?
Hamna ghafla baba, sawa tu.
Ni ghafla na saizi au ulikuwa umenidanganya? Mbeya ulikuwa Mbeya muda wote huu au ulikuwa hapa hapa mama? Mbeya unafika saizi? Vipi shida nini?
Hapana. Tumetoka jana saa 12 asubuhi. Tumesafiri, sigari ikaharibika njiani. Hapo wapi? Morogoro hapo kwenye wanyama hapo. Tumekaa pale. Tumekaa hapo sasa tunauliza dereva tunaondoka saa ngapi? Dereva tunatengeneza tengeneza tu. Asubuhi tena ndio saa 12 hivyo hivyo kama tulivyoondoka ile Mbeya asubuhi ndio tukaondoka. Tumesafiri mchana huu ndio tunafika hapa Dar es Salaam. Joto.
Pole. Hata hivyo.
Asante.
Sasa mizigo imekaa.
Nimekuja baba, nimeona mlango uko wazi huu. Nimekiweka.
Tunaona begi lako. Mama naye bana mambo yako. Pole. Sasa ungekuwa umenipigia hata simu mama.
Nikasema nikusurprise. Nisikwambie tena. Si ndio wenyewe wa mjini mna nani? Ndio wenyewe tena wa mjini tena. Mnasemaga masurprise hayo.
Hoja.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba mama, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa namuulizia John.
John hayupo, ametoka.
Ah, basi nitakuja siku nyingine msalimie.
Hapana, hebu subiri kwanza. Hebu karibu kae. Karibu mama.
Asante mama.
John ametoka, hajaenda mbali lakini kwa sababu hata hivyo John sio mzururaji. Nafikiri tu atakuwa ameenda dukani kununua vocha, sasa hivi atarudi. Binti wewe nani?
Mimi ndio rafiki yake na John.
Kweli?
Ndio.
Mnasoma wote?
Hapana. Ni rafiki yake tu mama.
Rafiki hivi hivi? Kweli?
Karibu mwanangu.
Asante bwana, watu mlikuwa mnalia sisi hivi
Huyu mtoto ana maneno huyu, yaani kaniambia kitu. Nimecheka mpaka ni machozi yamenitoka. Karibu mwanangu.
Asante mama.
Kwa mshazoeana.
Kuna mgeni hapa. Mtoto mchangamfu huyu jamani. Yaani utafikiri namjua.
Mimi mpaka nikashtuka tena mnalia tena.
Hapana.
Sio kama umemliza mtoto wa watu. Hajakupa neno. Kuna neno.
Mama ni mchangamfu, alikuwa ananihadisia vitu tunacheka.
Tuna amani kubwa sana, tuna amani.
Hapa neno tu. Mimi niko ngoja niingie huko nifanye fanye vitu baadhi.
Amekusubiri muda lakini
Mama nakuja. Nakuja. Unajua hapa ni neno. Hajakufungulia neno kweli?
John, mimi sitokaa sana, nataka niondoke.
Basi subiri nikusindikize.
Usiniweke.
Usikawie sasa huko ndani.
Sawa.
Usianze kuingia kwenye malaptop yako tena usome huko.
Hamna mama. Kwanza nimesahau kuna vitu nimesahau kwa Malik. Sasa twende nimsindikize basi naona mshaenda.
Aya mama, asante.
Asante sana Gift mwanangu, karibu eh.
Aya, nitakuja siku nyingine mama.
Njoo, mimi bado nipo. Asante, mimi bado nipo tu.
Kwani nyinyi mnazoea mmejuana kabla?
Aya.
Baba wewe. Msindikize mwenzio bwana.
Asije akaanza kuchukua upendo wa
Aya mama.
Nashukuru kwanza kwa wewe kuwepo hapa. Nashukuru sana. Gift, kuna vitu vingi ambavyo natamani sana niviongee kwako. Nilikuwa natamani sana nipate hii moment, lakini nilikuwa sijui nianze vipi, sijui naanzia wapi, sijui nakueleza nini. Lakini kikubwa ni Gift, mimi toka nilivyokuona sijawahi kuwaza kitu chochote zaidi yako wewe.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Toka nimekuona mimi sijawahi kufikiria kitu kingine au kuwaza lingine zaidi yako wewe. Na baada ya mambo yote kutokea, nikapiga akili, nikachekecha, nikaja kugundua kuwa nimependa. Gift, mimi nakupenda. Namaanisha nakupenda.
Kwa nini umeamua kunipenda?
Ukiniambia kwa nini nimeamua kukupenda, sababu kubwa kabisa ninaweza nikakosa, au ziko nyingi, lakini kikubwa ninachokijua ni kwamba sitaki nikae mbali na wewe. Nikiwa karibu na wewe kuna vitu nasikia ambavyo sijawahi kujisikia kwa mtu mwingine yoyote. Hivyo ndio vikanifanya mimi nikwambie nakupenda. Sitamani kitu kingine chochote zaidi yako wewe. Nothing else. Nakupenda. Nakupenda sana.
Ndo ulichoniitia?
Nimemaliza.
Naomba niende.
Are you serious?